Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kuna vitu viwili hapa. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo kuna kuomba kitu ambacho ni mapenzi yako, alafu kuna kuomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kumbe nikiomba kitu sawasawa na mapenzi yangu mimi hanisikii. Na neno kusikia hapa haimaanishi hivi unavyonisikia wewe, inamaanisha kutenda. Neno kusikia maana yake kutenda. Kwa hiyo ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake akusikia. Ukiomba kitu ambacho sio sawasawa na mapenzi yake hakusikii. Tafsiri nyepesi ni kwamba ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atafanya, atatenda. Lakini ukiomba kitu kisicho sawasawa na mapenzi yake hatafanya na hatatenda. Sasa nitajuaje haya ndio mapenzi ya Mungu? Ili niombe sawasawa na mapenzi yake nitajuaje? Kwa sababu hakuna mtu anayeomba asitarajie kupokea. Kama unaomba alafu hauna taraja la kupokea, maana yake wewe huombi sasa. Kwa sababu mtoto akija kusema mama naomba kitu fulani, kwenye ufahamu wake tayari kuna kitu anatarajia kupokea kutoka kwako, si ndio? Kwa hiyo kila unaposema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninaomba moja, ninaomba mbili, ninaomba tatu, ndani ya moyo wako hata kama hujasema, lazima kuna taraja ulilonalo kwamba Baba atanipatia hiki. Sasa Biblia inasema tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Manake tukiomba kitu ambacho sio sawa sawa na mapenzi yake, tusitegemee kabisa kwamba atafanya. Na wewe jambo hili, kuna vitu vingi ambavyo tumeomba mbele za Mungu hajafanya. Alafu kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya ambavyo hatujaomba. Si ndio? Hakuna mtu ambaye aliomba jana, Baba mimi nalala, nikiamka asubuhi naomba unipe pumzi ya uhai. No, ulimwambia Baba nalala, naomba unilinde. Si ndio? Unilinde na adui zangu, unilinde na mabaya, ukamaliza. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amekupa afya njema hii ulionayo, pumzi ya uhai ulionayo, lakini haukuiomba ulivyolala. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatupa bila hata sisi kuomba. Kwa nini? Hivyo ni mapenzi yake kwako. Na vile ambavyo unaviomba wewe ambavyo hajafanya sio mapenzi yake kwako. Mimi sasa nataka nipate matokeo kwenye maombi yangu. Kama nataka nipate matokeo kwenye maombi yangu, ni lazima niombe sawa sana mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi sasa? Nitakwambia jambo. Hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani ili ajaze dunia. Yaani yupo tu hapa ajaze dunia aondoke. Hapana. Wewe kutokujua kwako nini cha kufanya kwenye dunia haimaanishi kwamba hauna kazi ambayo Mungu amekuamini kuifanya hapa duniani. Kutokujua kwako kwamba Mungu anataka ufanye nini hakubadilishi ukweli kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye hapa duniani. Kwa kumbe wewe ukiomba unalotaraja Mungu afanye, Mungu naye kuna kazi aliyokupa wewe, anatarajia uifanye hiyo kazi. Sasa kwenye hiyo kazi kuna vitu vinaitwa vitendea kazi hapa duniani. Kila mmoja akiomba hivyo vitendea kazi, kwa kuwa vinakamilisha mpango wa Mungu kwake au mapenzi ya Mungu kwa huyo, Mungu anavifanya. Lakini vile ambavyo si mpango wa Mungu kwako kama vitendea kazi, kwa kuwa havikupi kufanikisha hayo mapenzi ya Mungu, Mungu hafanyi. Ingawa kuna vitu vya kawaida ambavyo mwanadamu Mungu ameshaweka atapata, awe ni mtakatifu awe sio mtakatifu, awe ni mtoto wa Mungu awe sio mtoto wa Mungu, awe ameokoka au awe hajaokoka. Na ndio maana mvua ikinyesha hainyeshei wa Mungu tu na kuacha kuonyeshea sio wa Mungu. Hapana. Pumzi ya uhai sio kama tunayo wa Mungu tu alafu mataifa hawana. No, hivyo ni vitu ambavyo ni common, kila mtu anakuwa navyo. So mapenzi ya Mungu ni yapi? Jambo lolote ambalo linakamilisha mradi ambao Mungu amekupa ufanye hapa duniani, hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Kitu chochote ambacho kinakamilisha hicho kitu ambacho Mungu anataka ukifanye hapa duniani ndicho kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Ukiomba sawa sawa na hayo unapata. Kwa mfano mimi nikisema Roda na kutuma Uganda ukafanye jambo moja mbili tatu, maana yake kuanzia nauli, utalala wapi, utakula nini na vifaa utakavyotumia kufanya hiyo kazi, mimi niliyekutuma natakiwa nikupe. Sasa na wewe hapa duniani kuna kazi Mungu amekupa uifanye. Unaweza ukakaa kwa kujidharau wewe ukajiona sio mtu wa muhimu, Sio mtu wa maana, pengine hufai, lakini hivyo hivyo ulivyo, kuna kazi Mungu anatazamia wewe uifanye hapa duniani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe ni mbadala wa Mungu hapa duniani. Kwa maana yake Mungu alitakiwa aje yeye aifanye hiyo kazi, lakini akasema no, namwamini fulani ana uwezo wa kuifanya hii kazi. Akakuumba kwa sura na kwa mfano wake na akakuleta duniani ili ufanye hicho ambacho yeye angekifanya akiwa hapa. Sasa kwa sababu hicho ni cha kiroho na kinampa faida Mungu, hakizuii upate vya kawaida. Kwa mfano watoto, chakula, mavazi, hivyo utapata kwa sababu ni vya kawaida. Ila vile vikubwa ambavyo wengi wanavimiliki, wewe hautavipata kama havilandani na nini? Na mapenzi ya Mungu. So ukiulizwa mapenzi ya Mungu ni nini, utasemaje? Chochote kile ambacho kinakamilisha mpango wa Mungu kwangu ni mapenzi ya Mungu.